H Baba, mimi na swali moja tu kupitia clip ambayo pia imetrend kwenye mitandao jana.
Naam, Roger.
Moja kati ya watangazaji kupitia Rick Media alifanya mahojiano na msanii mkubwa duniani. Cassper Nyovest ni msanii mkubwa.
Yeah.
Ameulizwa swali kuhusiana na kama kuna ngoma yoyote ya bongo ambayo pia anaipenda. Akasema yeye hana ngoma yoyote ya bongo ambayo anaipenda. Nikawa najiuliza, wasanii wetu wa bongo wanafanya nini mpaka mziki wetu mpaka baadhi ya wasanii wakubwa hawaukubali na hawaujui kabisa. Nikawa najiuliza mara mbili mbili, na maana Diamond haimbi mziki ambao pia mpaka kuna baadhi ya wasanii wakubwa kule ambao wanakuja Tanzania wanaelewa. Kauli yako ya ambayo pia ameizungumza Cassper Nyovest kupitia Rick Media, wewe unaizungumziaje? Kadharau mziki wa Tanzania, ameona hakuna kitu tunachokifanya ama nini?
Yeah. Kwanza imebidi kwanza nicheke kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua wa South Africa wanaiona Tanzania ipo moto sana kwenye mchuano. Mchuano si unaelewa maana yake? Yaani South sasa hivi macho juu ni kwa Tanzania, sababu Tanzania tumekuwa na mziki mzuri, alafu tumechukua mziki wao sisi tumeufanya pia na tunafanya vizuri pia. Sasa kinachostua wao lazima aonyeshe roho mbaya. Hivi tuongee kiuhalisia, haijui ngoma ya Jux na Diamond ambapo South Africa mpaka redioni inapigwa kila siku.
Dharau hiyo.
Lakini pia huyo msanii ambaye umemtaja, hata ukizunguka Dar es Salaam, nyumba nitakupa nyumba 100, hakuna mtu anayemjua. Nitakupa nyumba hata 1000, hakuna anayemjua. Wanalijua hilo? Wanalijua wala bata. Unajua kuna msanii anajulikana sehemu za bata tu, alafu sehemu zingine hajulikani. Kwa na yeye pia huku tunamjua sisi tu sababu ni mwanamuziki mwenzetu, lakini hakuna, mimi hata tukiuza tu ngoma yake hata moja sijui.
Kweli?
Sijui mimi ngoma yake hata moja.
Hata ile na Diamond.
Ngoma yake yani yeye mwenyewe sijui. Ukiimba na Diamond mimi nitafuatilia kwa sababu ya Diamond.
Shibeneza.
Kwa sababu Diamond yupo. Diamond yupo. Ila mimi yeye kama yeye, yani yeye kama yeye mimi sijui ngoma yake.
Hiyo Diamond hiyo.
Ila ngoma kama ameshiriki Diamond ama Harmonize ama Alikiba ama msanii yoyote tafuatilia kwa sababu yule ni mwanamuziki mwenzangu. Lakini tu ni msii tu kwamba Tanzania ina muziki mzuri na hiyo amapiano yao sisi tumechukua, tumeiongezea vionjo vingine vya kiasilia, watu wanaruka juu na watu wanaondoka. Kuna ngoma ya Mario, hakuna matata, inafanya vizuri. Sasa wale wanaumia, yani wanaumia kwamba staili yao wao wanataka kuipeleka duniani, wanaona Tanzania wanaifanya vizuri kabisa. Lazima waumie kwa sababu vita yao ni wao na wa Nigeria, lakini walishinda vita juzi kwenye zile tuzo za Grammy, walishinda kwa kigezo kimoja. Ile tuzo ilikuwa ngumu sana, afu wengi hawajui, watu wafuatilie muziki. Tuzo ilikuwa ngumu, lakini tuzo waliishinda wa South Africa kwa sababu vionjo vya Tyla ni vionjo asilia kutoka South Africa. Vionjo vya Burna Boy ni mchanganyiko wa muziki kutoka Ulaya, South Africa, wapi wapi. Sasa wampe nani tuzo? Au Davido? Ndio maana wale wote walikosa tuzo, Tyla akachukua. Sasa wao wana hasira kuona Tanzania inakuja vizuri kwa kasi. Hebu tuongelee sasa kiuhalisia. Jana kapiga show. Uliona shangwe? Ulionaje show? Show ilikuwa yeye ka perform vizuri, lakini watu hawaelewi elewi kwa sababu ya kazi zake huku sasa hivi, yani watu kama wazielewi. Alafu kingine ambacho sasa nichosikitika, akazungumza tu kwamba eti hawajui marapa wa Bongo, rapa hata mmoja, yani Bongo, yani rapa hata mmoja hamjui, rapa hata mmoja humjui kweli black.
Hata Fidi hamjui?
Yani mimi hapo sasa nimestuka eti kwamba rap hata mmoja hamjui, na kati yule mwamba anakuja sana hapa na ana show zake, anawekwa na marapa kibongo na anafanya nao na anawasifia na anafunikwa.
Anafunikwa.
Eti leo anakuambia simjui rapa hata mmoja kibongo. Sasa na mimi nikwambie tu ndugu yangu mwenye ndevu kama zangu, tatizo ndio lile tukisemaga watu wafupi wana matatizo na tushambulia, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Yule mwamba
Kuombwa shingapi na mwanamke? Na umeshawahi kutoa shingapi? Hela kubwa kabisa uliombwa.
Tuambie ukweli.
Yes, funguka ukweli kwenye maisha yako.
Yaani funguka ukweli.
nishatoa sana.
Nataka ambao uliombwa ukutoa, lakini na ile ambayo umetoa.
Haya. Okay. Niliombwa ilikuwa ni milioni 1, sikutoa
Kwa sababu gani?
kwa sababu milioni 1 nipigia mahesabu, nikisogea nje kidogo ya Mwanza napata kiwanja. Unajua mimi kwa swala la ardhi niko makini sana.
Na huyo alikuwa ni mwanamke wako kabisa wa mahusiano ya kudumu au ni mwanamke wa juu kwa juu?
Na ilikuwa zamani au sasa?
Yaani ni mwanamke ambaye nampenda na ananipenda, lakini alitengeneza mazingira ambayo si sahihi. Angekuwa mke sawa. Mke ruksa kwa chochote, lakini yule alikuwa ni mtu ambaye hajampenda H BABA.
Okay.
Amependa mfuko wa H BABA.
Ikawaje?
Sikutekeleza kiukweli kabisa, niliacha. Nilichomwambia tu ni kwamba nitakusaidia robo ya hiyo pesa uliyoomba, kwa sababu hii pesa nyingine bora nitume nyumbani iendelee kufanya vitu vingine.
Kwa maana hiyo 250,000.
Nilimtumia 250,000 kama ulikuwepo.
Okay, sawa, sorry Ali. Hiyo H BABA uliombwa hiyo milioni 1 kipindi gani? Unajua kwa story ambayo pia mimi ninayo H BABA kipindi kile. Enzi zile Sinza pale anashinda watoto wakiwa wanashindana. Mimi niko kwa H BABA. Na nini? Ilikuwa ni kipindi hiki kile au ni kipindi hiki? Kwa sababu na sio ulikuwa tajiri kabisa.
Amna, ni kipindi hicho hicho tu. Lakini sema tu unajua kutoa ni moyo.
Na ukutoa milioni 1.
Unajua kumsaidia mpenzi wako kama ana tatizo ni kitu cha kawaida, lakini unaangalia sasa unamsaidia kitu gani, unamsaidia shilingi ngapi, kwa lengo lipi. Ingekuwa ni mtaji anataka kufungua biashara hata milioni 5 nampa.
Sasa swali langu la kuja Roja pale. H BABA alishindwa kumpa mpenzi wake. Kwanza mliachana au mliendelea naye?
Mapenzi yalishia hapo hapo. Kwa sababu alivyoona 250,000 tu akaniblock na kuniblock.
Alishia hapo eh? Sawa, swali langu linakuja Roja.
Na mimi karudisha muamala ujue.
Okay.
Nikapiga simu kule nikamwambia sasa arudishe, nimekosea.
Okay, hakutoa tayari. Sawa, swali langu linakuja. Unashindwa kutoa milioni 1 au 500,000 kwa mpenzi wako. Taarifa ambazo mimi ninazo, kati ya mtu ambaye katoa pesa nyingi kwa HARMONIZE ni H BABA. Una taarifa hiyo Roja?
Kutoa kwa maana nini? Kwa maana gani?
Yaani kusaidiana kwenye maisha. Sometimes HARMONIZE unakuta hana hela, huyu alikuwa anatoa hela yake anampa HARMONIZE. Mpaka H BABA sasa hivi hana hata gari, amefilisika. Alifilisika kuna muda wakati uko na HARMONIZE. Uongo kweli?
Mimi sasa hivi napanda boda boda.
Ngoja kwanza, wakati una HARMONIZE ulifilisika, wakati uko na HARMONIZE.
HARMONIZE ni mdogo wangu, nilikuwa namkubali, tumeishi kwa upendo kama kaka na mdogo mtu. Kwa hiyo mimi alikuwa akiwa na shida, mimi nilikuwa nawekeza.
Shilingi ngapi ambayo mlitoa kwa HARMONIZE mathalan?
Fedha ni nyingi sana.
Ah no, H BABA.
Unajua mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa nakwama na yeye ananisaidia. Kwa hiyo hata yeye alikuwa akikwama na mimi natoa namsaidia. Lakini kuna muda sasa ulifikia ambao haikuwa sawa.
Okay.
Yaani kwamba nishatumia sana, sana, nishatumia sana. Alafu sasa litani yake ikaja kuwa ngumu sana. Nikamuita nikaongea naye, alichoniambia ni kwamba mimi naamini H ushindi chochote. Hapa cha kufanya, acha tutengeneze goma ili goma lilete pesa nyingi, urudishe fidia zako za pesa ambazo umepoteza. Ndio tukatengeneza wimbo wa ATTITUDE.
Okay.
ATTITUDE ilikuwa ni kulipa fadhila ya kile nilichopoteza mimi.
Ah, okay. Okay.
Si maneno ya kuzungumza zungumza, nilichopoteza ni fedha.
Okay. Ukipiga kwa haraka haraka ni kwa sababu najua ulikuwa na biashara. H BABA ulikuwa unauza magari, si ndio?
Yep.
Baada ya kuungana na HARMONIZE ukaanza kupambana naye, kuzunguka naye, ile biashara ya magari ukaiacha.
Ilikufa.
Ilikufa, si ndio? Mimi nataka kufahamu H BABA. Wewe ukipiga mahesabu muda wote uko na HARMONIZE biashara imesimama. Hasara ambayo uliingia ni kama kiasi gani kwenye hasara?
Yani ni kwamba nilikuwa na mtaji wa kama milioni 120. Lakini mpaka mwishoni niliishia kuwa, kama nakumbuka, nilikuwa na kibenzi fulani hivi ki open roof hivi.
Cha kufunguka kile.
Kile ndio kwa cha mwisho ambacho nilikuja kukiuza bei ndogo sana milioni 12, na ilikuwa ndio pesa yangu ya mwisho. Baada ya hapo ile pesa niliitoa kwa sababu ile pesa iliyokuja kuingia niliichukua kwa sababu ya kwenda kumalizia nyumba ya bi mkubwa, mambo ya fence na nini. Kwa hiyo nikaamini kwamba wimbo ukitoka wa ATTITUDE, fedha zitakazopatikana kama tulivyozungumza, na mimi nitapata pesa yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyotoa, nilitoa kwa moyo.
Kwa nini hakutoa hela kwa maandishi?
Mziki haunaga maandishi na fedha haina maandishi, kwa sababu alikuwa akiwa na shida tunasaidiana. Unajua mtu akishakuwa rafiki yako, mmeshibana, ni mtu ambaye mnaaminiana, na ukimwangalia hajawahi kufanya matukio kama hayo.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa namwamini kwa sababu nilipoteza vingi, yani mbali na hiyo fedha nilipoteza vingi kwa sababu nilikuwa kwenye dangerous kwenye maisha yangu na kila kitu, lakini nilimwamini. Kwa mimi ilikuwa tukio lolote ana shida, mimi na shida, tunasaidizana. Sasa ilivyokuja lile la kuhusu kwamba acha tulipe fadhila kupitia ngoma ya ATTITUDE, ndio shida ilipoanzia mimi na yeye.
Ndio ikawa shida. Ilipoanzia sawa.
Kwa sababu kaja hapa amezungumzia kabisa ngoma ya Marioo, Diamond Platnumz, akazungumzia HARMONIZE.
HARMONIZE.
Amezungumzia na DJ wa Diamond Platnumz.
Vaseline.
Sasa baadaye tunasema ngoma zao sijui. Wewe utamjuaje mtu bila kujua ngoma yake?
Tena akasema ngoma ya Marioo imetrend.
Sasa imetrend vipi bila wewe kujua? Kwa hiyo yule bado kama vile anatubip hivi yani. Hatujui bongo tulivyo.
Anakuja.
Sisi anaweza kashangaa hata ngoma zake tusisikilize kabisa.
Sawa, ile hapa la mwisho H Baba, la mwisho. Moja ya issue ambayo ipo, wasanii ma legend kama wewe sasa hivi iko trend kwamba wanalalamika sana, wanawalalamikia madogo ambao wanafanya vizuri. Yaani hawako nao sawa kabisa. Na ndio maana unaunganishwa mpaka wewe issue yako na Harmonize. Ingawa sitaki kuzungumzia sana kwa upande wa Harmonize, nataka uzungumze nyie wasanii wa Kongo kuonekana kwamba mnalalamika sana, mnatupia lawama madogo na nini, watu wanaona kama nyie mlipoteza muda wenu, si madogo wanawika, nyie mnaanza kuletea roho mbaya.
Yeah. Uko sawa. Kwanza mwapongeze wasanii wa kongwe, mwapongeze sana. Alafu kingine, hamjui maisha ya wasanii wa kongwe. Wengi wanaamini kwamba wasanii wa kongwe wengi wamefeli, kumbe ni uongo. Mimi nakuibia hiyo siri sasa. Wasanii wa kongwe wanaongoza sana kuonewa. Unajua msanii mdogo kumuonea mkubwa ni jambo la kawaida, kwa sababu anajua mkubwa akilalamika itaonekana kama anamuonea wivu yeye. Kwa hiyo ana take advantage ya kumshambulia yule msanii wa zamani ili watu waseme huyu jamaa zamani ilikuwa poa, sasa hivi kachoka, ndio maana anapiga kelele kuhusu mtu fulani. Ndugu zangu, wadogo zangu, wasanii wadogo, msitumie advantage ya kuonea kaka zenu. Hakuna kaka yeyote wa mziki wa zamani ana wivu na msanii mdogo wa sasa hivi chipkizi ama msanii anayefanya vizuri. Hayupo. Kwa sababu kama watu wangeamua hizo nafasi hata msingezipata. Lakini wao ndio wamewafungulia mianya, wao ndio wamewafungulia njia. Wewe unakuja una shida kwangu, mimi nakusaidia. Baadaye mimi nikiomba ile, yani sio return ya kukusaidia wewe kuhusu mziki. Nimetumia labda fedha zangu mimi, naomba fedha yangu, wewe unalalamika kuhusu nini? Yaani kwa mfano nikutolee mfano. Wasanii wengi, kwanza tunaambie tu wananchi wengi wa burudani, wapenzi wa burudani, mmesahau kitu kimoja, mnasema eti wasanii wa sasa hivi wamepiga sana hela, wana hela sana na nini. Lakini nataka niwaambie kitu, wasanii wa zamani msiwachukulie poa, msiwachukulie poa sana. Na sio kila anayelalamika basi ana hali mbaya. Hapana, kuna watu wameshaweka rekodi zao kubwa sana na maisha yao yamebadilika sana. Mimi tu niwaombe tu kwamba msiwe mnafikiria uonevu kwa wasanii wa zamani. Msanii mdogo akimheshimu msanii wa zamani hakuna tatizo lolote, lakini akimshushia heshima hilo tatizo lipo. Hivi wewe, issue yangu mimi na Harmonize iko wazi, unaitolea mfano kama mfano wa kawaida tu kwamba wasanii wa zamani wanalalamika. Sasa huyo wa zamani kama H Baba alikuwa hafai kwenye hiyo ngoma aliwekwa nini? H Baba si ndio mimi nimewekwa ili iweje? Au hilo aliwekwa ili iweje? Si wa zamani? Kuna pesa zingine zimepigwa hapa. Mbona tumekaa kimya sasa hatuzungumzi? Awilo kakaa kimya na mimi nimekaa kimya. Msituone sisi kama wajinga ndugu. Usitengeneze mkubwa aonekane mpuuzi, usitengeneze mkubwa aonekane analalamika kila siku. Tukulalamikie wewe nani? Kama nani? Mbona wakati una shida ukuzungumza chochote? Mbona kwenye shida usemi H Baba 1 2 3? Mbona tukiwasaidia mzungumzi? Mkizimikiwa magari yenu na mafuta, sisi tukituma fedha tukiwa mikoani, mbona hamzungumzi hivyo vitu? Mkiwa na shida zimewakaba, umekwama sehemu, tukituma fedha, mbona hamzungumzi hivyo vitu? Kuna vitu vingi hatuzungumzi. Mkikwama hata magari yenu kununua, watu sisi tunaenda tunaongeza fedha zetu kwenye magari, hamtupi fedha yetu ambayo tumetoa. Mbona sasa sisi hatulalamiki? Tukizungumza tunazungumzia haki yangu, ambayo haki ni haki yangu mimi na familia. Tuwasaidie mangapi? Tuwabebe vipi? Msiwasingizie wasanii wa zamani. Wasanii wa zamani wana nidhamu sana, wamekaa kimya, wamekaa pembeni, wanawatazameni, fanyeni game, msigombane. Chuki zipo kwa wao kwa wao, sio wasanii wa zamani. Chuki ni wao kwa wao. Ndio maana uliona Marioo alibip kuhusu Chino, mimi nikaliingilia kati. Baadaye Marioo akaona kabisa hapa nimekosea, kwa sababu Chino ana makaka zake, kumbe wengine wapo. Sio makaka zake tupo kwa sababu ya kukudidimiza wewe Marioo. Hapana. Tuliona hauko sahihi kwenye jambo ambalo la riski. Umemtumia muda mwingi sana Chino. Chino naye kafikia hatua ya kupata riziki, mruhusu apate riziki, usimzungumzie vibaya. Mbona leo mko pamoja? Mbona leo mnazungumza pamoja? Kwa nini mlianza kulitibua pale ili Chino apotee? Kwa hiyo usiishi kwa kuchukiana nyinyi kwa nyinyi, afu mtuingize sisi kaka zenu. Mimi brother, nikwambie kitu, nimeplay part kubwa sana kwa wasanii hao unaowaona wote wapiga kelele wote. Sijawahi kuongea. Mimi niko hivi, nitaongelea haki yangu. Nilichokusaidia sizungumzi.
Ndio niko hivyo. Nilichokusaidia sizungumzi. Hata kuhusu Hamo sijai kuzungumza nilichomsaidia kwamba namdai. Haipo. Nazungumzia wimbo wa ATTITUDE ambao nimefanya nini? Kazi. Sio nilitoa pesa kumsaidia yeye eti naiomba, au nilivyokuwa nampambania kuhusu yeye kuwa hapo eti naomba fadhila. Siombi fadhila wala siombi kile ambacho nilitoa kumpa yeye. Umenisoma? Naomba kazi niliyoifanya mimi kama H Baba.
Okay, sawa.
Ndio naiomba mimi, siombi chochote. Na yeye akiona ni sahihi anachokifanya, aendelee. Aendelee. Mimi nishasema hivi, Allah pekee, narudia kuambia, Allah pekee ndiye anajua, na malipo huwa ni hapa hapa duniani. Ndio maana mnaona kila moja baada moja linajitokeza. Linaibuka hili, linatokeza hili, linakuja hili, linatokeza hili. Mwisho wa siku atakuja kukumbuka yote aliyofanya na atawatafuta wote aliowakosea na kuomba msamaha. Mwenendo wake si mzuri, nimwambie tu Nyadundo, take care. Kuna mtu yoyote ambaye unahisi una cha kwake, kampe. Utaishi vizuri. Na kama unahisi kuna yoyote anakudai, anazungumza kila siku, kampe haki yake. Utaishi vizuri sana. Chukulia poa, endelea kuchukulia tu poa. Hiyo poa yako utakuja kuipata poa zaidi, kwa sababu hakuna aliye juu zaidi ya Allah pekee. Ndio maana umeona hata issue ya mashehe ilikukalia vibaya, kwa sababu unakuwa unaropoka vitu ambavyo huvijui kuropoka na kuzungumza. Imekukalia vibaya, baadaye siku ya pili tu uombe msamaha, ungemtafuta tu. Yani angemtafuta Sheikh Sule, Dr. Sule akazungumza naye tu, bana, nimekuja mimi kijana wenu nilikosea, naomba msamaha. Si kweli limeisha jambo? Wimbo afu ndo uombe msamaha. Mtoto wa Kiislamu haishi hivyo. Mimi mwenyewe hapa na mapungufu mengi, nimevaa mahereni haya, ni mapungufu. Siko sawa. Nikitoa miwani na nikitoa hereni huyo anakuwa Hamisi. Na hizi ni hereni za kubandika, sio za kutoboa. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi najua kiimani nakosea. Na hata nikutana na imamu au shehe au mtu yoyote akiniambia eti bana kidini haiswi, namfuata kweli, naambia nisamee ndugu yangu, kweli haiswi. Sasa unakosea, unahisi kwamba ndo wewe unaweza kuongea kauli yoyote kwamba Watanzania wakakupokea kama wewe sasa ni msanii mkubwa? Hapana, usiingilie udini, usiingilie dini, heshimu dini, heshimu mamlaka ya swala unapotaka kumzungumzia Mungu.
Sawa sawa.
Na msi, omba tu msamaha, ita media, zungumza nao, omba msamaha. Omba msamaha kwa Mola wako, sio kwetu sisi.
Imeisha. Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.